Babu Sefu.
Eh.
Kamwacha gugu letu kule.
Mm.
Unaona bwana, alipomwacha gugu letu, mimi nikaja zangu, karudi zangu Rylands.
Eh. Eh. Eh.
Karudi Rylands, nafika home. Sasa najiuliza, yani mida nilofika hapa nitakapoingia hapa Mr.
Eh.
Lee itakuwaje?
Mm.
Lakini no sweat, wacha tu. Itakapokuwa wacha iwe. Mimi sasa hivi ukishakataa mimi nisiruke ukuta.
Mm.
Saa 4 hivi na kitu inakwenda saa 4, saa 4, saa 4:30. Umeona Babu Sefu bwana? Mimi nikamgongea pale. Ding ding ding. Abdul. Mwenyewe akaja akafungua mlango. Salamu alaykum, alaykum salam.
Mm.
Kaniangalia tu kwenye macho. Mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba ataniuliza kitu, lakini hakuniuliza.
Mm.
Mistari hiyo mpaka leo naikumbuka Babu Sefu.
Mm.
Yaani aliniangalia tu.
Aka.
Kama da, huyu karudi mwanaharamu, acha. Mimi huyo nikaingia getini nikaenda zangu ndani. Naenda ndani kule Babu Sefu nasema mbona mimi situlii ambapo ni kwangu.
Mm.
Yaani napokwenda sehemu tu basi ujue kuna session zitatokea.
Mm. Tatokea
Mara nyingi sana Babu Sefu. Sana huwa najiuliza sasa mimi nina damu ya matukio mabaya au vipi?
ya mauawa, matukio ya uuaji,
Sababu sasa inanijia vipi Babu Sefu, mimi mwenyewe nakaba. Halafu mimi atokee mtu eti anikabe mimi.
akukabe
Ndio hicho sasa kitu nisichokitaka, ndio kinanifanya mimi huwa natembea na bunduki.
au na bunduki. Ndio yeye anasema aliuziwa cheni ya bandia na aliuziwa cheni ya nini?
Ya bandia na alouza
Alitoa pesa na akatoa pesa ya bandia.
bandia, alouziwa kauziwa bandia na alopokea pesa kapewa bandia.
Ndio hiyo.
Naona Babu Sefu da.
Mm. Na siku zote mwizi hataki kuibiwa.
Naona Babu Sefu bwana, sasa kule kaa ndani mule kimya peke yangu. Nikafanya mambo yangu sasa. Naweza nikakaa hata kijirobo saa hivi kimya alone. Lakini sasa nikiwa nataka nipate zile feeling nyingine, nijione siko boring pale ndani, ujue lazima nitoe unga. Yaani nijiondoe ule upweke ule, kwa sababu niko peke yangu.
Mm.
Sasa nikijifikiria kutoa upweke, ujue lazima nitoe unga. Nikitoa unga naweka pale chini, nafanya mambo yangu pale chini.
Mm.
Sasa huku najiuliza yule Kunjani atakaporudi kule kwao Rylands, kule Woodstock, wale watoto si wanamjua, wamemuona, itakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Alafu na wale watoto wale, yule mtoto nilompiga na kitako cha bunduki yule, sijakuwa kakata moto pale. Maana alipopita ndani ya ice naona pale chooni mti watu
Kibao.
sijakuwa kakata moto, alafu hii ikawa bonge la soko Kunjani, kwa sababu yeye Kunjani ndo anakaa mitaa ile. Sefu nakaa nafikiria. Nikatoka tena nje. Nikafungua geti nikatoka nje nikaenda zangu kwa mama wa kidosi pale. Nikampiga simu gugu letu. Bunju wale baba. Oya vipi Manikadiole? Naambia mimi vipi poa. Kunjani yupo? Yupo hapa. Eh bwana Kunjani, nilisahau ili kuongea na wewe, lakini ninachokwambia ukirudi Woodstock kuwa macho.
Mm.
Wale watoto walikuwa sana macho.
Macho.
Kunjani ananiambia Manikadiole, kwa hilo wala usihofie, mimi ile ile Woodstock. Mtaa wa nyuma pale chooni, mtaa unaofuata watatu, au sio bwana? Na fadha yangu pale.
Mm.
Yaani na babake wa Kikaladi, mtu mzima yani ambaye kampokea yeye, na ndo yani ndo siku zote yani ndo kama babake, kama familia.
Mm. Kampokea. Mm.
Naambia hiyo Manikadiole wala sikushtue. Yaani mimi nikifika tu Woodstock na hiyo namba zangu ulizokuwa nazo wale wenyewe watasarenda, sio japo kuwa ni kitaa chao.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia poa, lakini ujue mimi naingia wasiwasi, sio.
Mm.
Anaambia hiyo haina noma mwanangu. Nikamwambia poa, lakini sasa fanya kila utakaporudi Woodstock Bunju apate mawasiliano naye ili tuweze kujua
Mm. Mm. Nachoendelea.
kinachoendelea huko. Akaniambia poa ndugu yangu. Ndio nikarudi zangu wangu Bunju, nikaja nani Babu Sefu, nikaja zangu kupumzika.
Babu Seif. Mm. Mm.
Nikafunga geti Angu kabam, nikaenda zangu kupumzika ndani.
Mm.
Bunduki ile Babu Sefu nikaipunja punja. Yaani Babu Sefu mara kibao ile bunduki nairudisha, alafu sitaki hata kuigusa. Alafu inatokea tu zeshen, naichukua naitia kwenye mwili naondoka na, lakini kishavuta unga pale naona da, bwana, mbona haya matukio au yanasababishwa na mimi kuwepo na hii bunduki?
Mm. Bunduki.
Alafu kumbuka sasa Babu Sefu katika hii mara ya pili sasa, ya? Yaani ile bunduki mara zote hizi nyingine bunduki nilokuwa natumia kudondoshea ni bunduki za Warda.
Mm. Mm.
Lakini hii mara ya pili ni mara ya mwisho nilipotoka na Warda, ile ile bunduki yangu ndo nimemdondoshea yule mwanamke.
Mm.
Umeona Babu Sefu wewe?
Mm.
Sasa najiuliza hii bunduki sasa hivi ndo inaanza kupata doa.
Mm.
Na ishapata ile la kwanza hii. Nitaifanya nini hii bunduki? Na hii ni doa la kwanza, na siku nikija kurukiwa nayo hii, yani mada itakuwa ya
Mm. Yangu.
bunduki, nifanye nini mimi? Basi Babu Sefu siku ya pili nikatoka na Mr. Lee kenda kufanya kazi wiki nzima hiyo, au sio bwana, kenda kufanya kazi. Jumapili ya mwisho nikasemaje, mimi ngoja nikakutana na yule mchizi wangu bubu letu yule anayetuuzia risasi.
Mm. Mm. Yule mwanajeshi yule.
Mwanajeshi tena yule alifukuzwa na kesi hivi hivi za kuiba silaha kwenye baraki ya polisi ya jeshi.
Lala.
Kwa hiyo Jumapili nikaenda zangu bubu letu nikamtafuta nikampata. Nikampa ule mkasa wote wa ile bunduki tukio. Akaniambia, ukolani ubonile next week ongomso, if you got energy tomorrow you can bring it to me, or if you going work you gonna bring me end of the week. Yani kwamba kama nina nguvu kesho nimletee, au kama ninafanya kazi nimletee Jumapili yani. Nikarudi zangu, hata kwa Bunju sikwenda. Nikarudi zangu moja kwa moja nikaenda zangu Royal. Nikaona bunduki sio kukaa nayo humu ndani. Basi unaambua ile ile siku iliyofuata ile nikatoka nayo ile bunduki nikaenda nayo kwa ule mchizi.
Mm. Mm.
Sasa Babu Sefu, niambie ule mchizi alivyokwenda kufanya. Babu Sefu alikwenda akaipangua pangua yote ile.
Mm.
Akatoa ile exhaust, akaweka exhaust nyingine.
Nyingine.
Yaani ule mdomo unaorusha risasi kutoka ndani ule, akautoa ule.
Mm.
Yaani kaifungua nyaku nyaku. Akatoa ule mdomo, akaniwekea mwingine wa 9 mm kama ile. Anambia yeye kolani man. Lo, he witness lo i pipe, ile pipe ya ndani ile ndo anaambia hii huyu ndo shahidi huyu. Nikuweke ndiakuti mnye pipe new one. Yaani kaniwekea exhaust nyingine mpya ya 9 mm. Kairudishia kaifunga ile exhaust ile huyo. Sijui kenda kaibonda bonda kapeleka scrap atajua mwenyewe. Ananipa ile bunduki anambia ukolani. Lo new one man. Wena man ndoni man. Uya kutanda kubulala tu babandu wena.
Mm.
Waitanda kubulala kakulu man. Nikubonile ukolani man. Ungena ngapa man. Ungena ngapa South Africa man. Kudala ungena ngapa. Na ungena ngapa man usmati wena man. Aufuni lo zindo za machonji man. Anambia wewe umekuja hapa zamani au sio? Na umekuja hapa wewe ukiwa uko free na ulikuwa utaki ya mambo haya ulikuwa uyataki.
Fresh.
Lakini mbona ngoko man wewe uko lani man uyatanda robari. Anambia mimi eti sasa hivi napenda sana kukaba.
Ukaba.
Kumbe mimi siko katika staili hizo.
Mm.
Yaani ule chizi ningekumbuka jina lake ningesikia raha sana. Unaona Babu Sefu?
Mm.
Ambia itate man.
Buza sasa. Uyafuna imali ini wewe?
Mm.
Yaani unataka kiasi gani cha hela?
Mm.
Anaambia uko lani wewe? Wewe nyike imali tu, na imali nyike imali. Yaani kama nayo hela nimpe tu, nipe tu hela.
We mpe tu yoyote tu. Mm.
Sefu nikamtolea randi 500 nikamshukisha. Ananiambia ngoko mani inyuani. Sozi kama hivi tu, je kisozi chenyewe Babu Sefu.
Mm.
Je kisozi tu kidogo. Ananiambia inyuani ngoko man. Inyuani. Mapolisi man wakutate Lois Palm iklini. Ananiambia hata polisi wakikukamata hiyo bunduki iko safi. Nachukua ile bunduki Babu Sefu na rudi zangu Rylands. Naipigilia tena fresh kwenye nailoni naiweka kwenye machimbo yangu.
Mm.
Nasema da, lakini mimi nchi hii nitaishi vipi nayo bila bunduki?
Mm.
Maana mimi mwenyewe Babu Sefu nishakaba kwaba sana tu, washanikaba sana tu. Mara kibao washanikaba kaba.